Hebu acheni hizo mada bana. Siwezi kuwa na mwanamke malaya kama yule. Mwanamke wa wote bana.
Ah, Lama. Wewe kama umeshindwa, si tuache si tumlee.
Ndugu zangu mtanitoa kwenye mudi. Hebu tuacheni kabisa hiyo mada.
Kumpa mimba mwanamke wako halafu kamkimbia na kumfanya awe single mother hakutatuzuia sisi kumpenda. Tutampenda, tutafunga naye ndoa, atafurahia maisha mpaka awe chi chi
Chibonge.
Mwisho wa siku yapaswa uelewe kuwa single mother naye ni mwanamke kama wanawake wengine. Anapaswa kupendwa, kuthaminiwa, kusikilizwa na mengineyo. Kuwa single mother kumfanya yeye kuwa disappointed kwenye jamii, la hasha. Ana nafasi tena ya kumpata mtu sahihi wa kuanzisha naye maisha ya mahusiano, hatimaye ndoa na kufurahia maisha yake. Wala hahitaji huruma ya mtu kwa ajili ya kumsaidia kulea mtoto wake, kwani wanawake wengi wanaoachiwa watoto husimama zaidi ya baba kwenye familia zao. Hivyo ikitokea umempa support kwenye hilo, ni kujiongezea credit kwake, si kigezo kikuu cha kukufanya kupende zaidi. Msiwadharau single mother kwa kuhisi hawana nafasi tena ya kufurahia kile wanachokikosa mwanzo. Hivyo ni kujipunguzia credit.
Ila kweli baba, mfate mjengezi mwenzio mkayajenge. Sisi tutakuja kupaka rangi tu.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.
Mapenzi Mubashara.